Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Faida yako mtazamaji wa Tanganyika TV, tukapenda tuambie watazamaji wetu kwamba sio tu kwamba wa polisi ndio wanaume, vile vile kuna mwanadada ambaye pia ni anatumikia polisi, wote wanaitwa wa PMF, au mwanamke wa kijeshi kule wanamuita wa PMF, au wa huku kwa askari polisi ndio wanamuita PMF vile vile. Jambo dada, jina lako tafadhali?
Jambo sana. Mie naitwa kwa jina la Mudeda Baleke Brigitte.
Mdeda Baleke Brigitte, una miaka mingapi katika idara ya polisi?
Katika idara ya kipolisi naeneza hivi miaka 15.
Ulipata ujasiri gani kama vile mwanamke kuwa polisi?
Niliona nao kama tu vile ni kazi. Nilikamata kuwa nao ni kazi, ikanisababisha na mimi niingie. Tulikuwa kukomala, tulikuwa tunajua tu kama kazi ya serikali ya kuvalia teni ni kazi za wanaume tu. Lakini nikuja kuangalia kwa undani kabisa nikaona ni kazi inahusika jinsia yote, kama vile mwanawake kama vile wanaume.
Watu wa mingi wanasemaka kuingia polisi ili osa achi itumi aitilo kila. Bamingi wanapenda sema vile. Unaweza kuwaambia watu nini vile wanasemaka kama vile ni kama vile kulokela?
Napenda kuambia wale wenyewe wanasemaga kama kazi ya shehe wanawake kuingia mkazi ya polisi, kazi ya jeshi ni kukosa kazi. Wengine wanasema ni uvivu, wengine wanasema ni kutafuta umbaraga. Hapana, hii ni kazi kama vile ingine kazi ya kutumika, na wenye biko na ile akili vile wanaweza kuwashauria waache. Kwanza iko kazi ya mzuri sana inatusaidia kwa maendeleo ya nchi yetu, kwa kusema wanawake. Kwa ishara mkazi yoyote ile, kwa mwanamke unakuta ile kazi iko na nguvu, niko na success, na wewe mwanamke unakuwa na success mwa ile kazi. Kusema kama juu ya hii kazi ndakuwa malaya, maana nitangia kwetu nilikuwa malaya. Kusema juu niliingia mwa hii kazi ni buvivu, maana nikusema depuis kwetu nilikuwa kama mvivu. Lakini mimi depuis niko mwa hii kazi naona kwangu ni kazi inanisaidia, nazala watoto, na kumalisha watoto, nasomesha watoto. Niko mwa hii kazi. Fie wangu alifanya mariage, niko mwa hii kazi, watoto wangu wanapata wa diploma kupitia mwa hii kazi.
Uko na bwana?
Kwa hivyo leo mimi kwa sasa hivi naishi sina bwana.
Nimeshaona bwana. Hauzani kama kupoteza bwana ni kwa sababu ya kusema kwamba uko polisi deja hawezi kuweza kukomande. Juu najulizaka eske na bale babibi ba president, eh? Bo tuseme tu kwanza ba president bale ba bwana yake ba president banamuke au bwana wa komanda, eske anakuwa na komande bibi yake munyumba? Eske hawezi kuwa changamoto au kukosa ndoa, pete anaanza kuogopa, mwanza penda anaweza penda niko yule mama, lakini vile ni polisi asikie nifunga.
Hapana. Niliingia mwa hii kazi na sina bwana. Na gisi ninatumika mwa hii kazi sina bwana, unaweza ukaoji na wapolisi watakwambia sina bwana, na hautasikiaka nafumaniwa na bwana wa watu. Hapana. Wala kusema kupata bwana, mimi sikose bwana kunitongoza wapo. Lakini ni mie peke najikatalia.
Uko unachuja unaangalia bado.
Najichuja mimi mwenyewe. Kuna uone mwana anaweza kunipenda ni juu ya faida fulani. Juu mwanamke ni polisi, hana bwana, yuko pata franga, acha nimupende tu nilikuwa nakula pesa zake.
Yuko pata franga gouvernement.
Ananipenda kwa intere gani? Nikishamuoji unanipenda ni juu ya nini? Nikishasikia biko ndani mwake, naona kwangu havina faida. Ni heri inabaki tu vile vile. Mimi niko na susi nikomalishe watoto na nilinde raia na nchi na mali yake. Lakini nisikie pata bwana ukia kuninyanyasa nikose amani, kisha yule bwana kesho aanze kusema unanifanya vijuko polisi. Wale yule bwana alinitongoza iko na bibi yake, wasikie kwangu mimi ni makelele na kia kupiganishiwa juu ya bwana wa watu. Ni heri mimi nabaki hivyo hivyo bila mume.
Asante sana mtazamaji kwa kunufaika vya kutosha kulingana na Tanganyika TV. Naendelea kufaidi vya kutosha na kukupasha mambo mengi ambayo ulikuwa huyajui. Labda nikuulizie swali kidogo ambalo nakaribia kufika mwisho.
Polisi.
Unaishi je kama mwanamke wa kunyumba na unaishi je kama mwanamke wa kupolisi?
Naishi kama vile mwanamke wa kunyumba, nafanya matribisio ya kazi yangu ya kunyumba kule, nafula mie peke, sina mtumishi.
Unafulama nguo.
Nafula, natengeneza nyumba yangu, nafaa kila kiangu kyote. Nikimaliza kazi zangu za ndani kule, najua kama niko kuroli ya kazi huku nakuja kutumika. Siwezi perturber kazi yangu ya polisi ambayo nilivala juu ya kazi za nyumbani. Napasha kujere muda wangu ya kazi za nyumbani na mimi najere muda wangu ya kazi ya serikali ambayo nilijitakia mimi peke yangu.
Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuna asilia ya kwamba mwanamke yuko chini ya mwanaume. Kwa hii kazi yako ushawahi kumzaba mwanaume vibao?
Hapana.
Au mchapi kwa sababu ya uko chini ya mwanaume au mchapi tu kwa sababu ya mkutaka na kosa?
Mie niko tu mwanamke.
Siwezi kupanda juu ya mwanaume, lakini inabidi kila kitu tunaoneshana. Kama mwanaume anataka kwenda vya hivi, mimi najua kinaweza kumsaidia, nitamshauri, namwambia papa, hii njia unataka enda nayo sio njia nzuri, ona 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 ona. Hapana kusema juu niko mwanamke au juu niko askari, njoo mwanaume nikukanyage, hapana. Mwanaume ni mwanaume tu.
Batoto wako ni ba aina gani? Eske abajipandishi kuona kwamba mama yetu ni polisi, tunaweza kumwaga mafuta ya watu?
Hakuna. Hakuna, niko na watoto wa taratibu sana. Hata ukiingia mtaani ukiuliza tu wangu kwa address, hakuna kwa watakushota kidole kibaya juu yangu, wala watakwambia ule mama batoto ule mama Niko na watoto wa taratibu wanakomala ndani ya dini. Kwanza garso wangu alipata diplome, niko naongea na wewe hivi, anaenda masomo ya kipadiri. Balanza muita padiri kwa mdeze maneseo. Hali yake tu, comportement yake. Batoto yangu bote kabisa, na kwangu kifika sina doa mubaya mkartie wala batoto yangu hakuna habari mbaya.
Unaambia nini wanawake ambao wanahususia? Kwa sababu tunaona hapa idadi ya wanaume wa polisi ni wengi kuliko nyinyi, mko takriban kama vile 15 tu.
Ndio.
Lakini vile vile huoni kwamba idadi ni ndogo, unawaambia wanawake nini? Wajiingize nao wakukute?
Mimi kulwangu kwanza gisi niko nasema tu, wanawake wengine wakinisikia, akingaliki na nguvu ya kutumikia serikali, akuje tutumike. Ni kazi ya mzuri sana, na ataona mwangaza kupitia kazi. Atalea jamii yake, atalea watoto, atalea hata na jamaa yake kupitia hii kazi hapa. Sina uchuruzi, sibaki, sijanyanyasa kia mtu, lakini ni akili yangu kidogo niko napokea, niko na jere pesa yangu. Leo nimesha kununua na viwanja vyangu viwili, ninajenga kwa kazi yangu ya serikali, si ya kulaka deni ya mtu, abayani kamataka nilibomola nyumba ya mtu, lakini kwa akili yangu tu binafsi. Ndio naweza shauri wengine wanawake, hii ni kazi. Usikale kunyumba tu jua kusema bashindikana kuya utumike, hii ni kazi na itakusaidia na tuona mwangaza ya hii kazi.
Tunakushukuru.
Asante.
Asante sana mtazamaji wa Tanganyika TV, tukutane panapo majaliwa.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic designs.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.